Kuwa maskini sana sio kuingia mbinguni. Kuwa tajiri sana sio sababu ya kuingia motoni. Kuna watu ambao wamekuwa maskini duniani na wakaingia motoni. Kuna watu ambao wamekuwa matajiri duniani na wakaingia mbinguni. Na mojawapo ni Ibrahimu. Alikuwa tajiri wa kila kitu duniani na leo yuko mbinguni. Hizo mentality za kiufukara ufukara. Nilikuwa nasoma kitabu cha Askofu Fulton Sheen. Alikuwa anazungumzia ufukara wa watawa au mapadre. Akasema inatafasirika vibaya. Alichokuwa anamaanisha huo ufukara, anamaanisha ufukara wa rohoni, sio ufukara wa vitu. Ndio maana leo kanisa lina mahospitali, lina shule, lina miundombinu mizuri. Ufukara wa rohoni, sio wa mwilini. Ninakuombea haya ya duniani ambayo watu wanasema yanapita, ninakuombea hata kama yanapita, yapite kwenye mikono yako.